Pia anauza karanga humu, nafikiri karanga karanga karanga, yuko ndani, mara huyo nje, mara unamuona yule, unamuona yule, kale kakosea kale, wewe inakuhusu nini? Toka wewe. Ni wale wamemsikiliza siku tatu, walikula msosi mpaka wameacha. Wasikilize wazazi uone, yaani utapata mambo ya ajabu. Sawa mpendwa? Mimi yule binti napotembea natembea naye hivi akilini mwangu, kama hana kazi napambana. Akija pale nyumbani unaona raha, unaona amekuja mtu. Au akija nyumbani unasikia raha. Yaani mimi sasa nakaa kama chifu ujue. Kila kazi inafanywa, nguo zangu zile zioshwa mapema, chakula saa 2, hakuna makelele, hakuna nyumba imesafishwa, mpaka unatamani kuilamba nyumba ujue. Wakiondoka unaona ish, wameondoka, balaa imeanza tena kwangu. Sio unakaa na mtoto unatamani ataondoka lini huyu. Sio sawa. Sikia ee Israeli, Bwana Mungu wako ni mmoja, mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako. Uwekezaji wa kwanza wa roho. Huwezi kufanikiwa kama kwenye ulimwengu wa kiroho pako ovyo ovyo, haiwezekani. Tumeelewana? Yaani wewe huwezi fanikiwa. Inaandika Mithali sura ya 22 mstari wa 4, kumcha Bwana nini? Ni utajiri. Mimi nimeishi na vijana tuliochimba dhahabu, tumebadilisha kwacha kwa shilingi, black market Tunduma, Chianga. Miaka ile kwacha ina thamani kama dola. Tanzania nimekamatwa na sabuni Rexona na Cleanol na Colgate imelala Msimbazi, hakuna vitu. Unaona? Wote nimewabadilisha nao fedha, hawana Mungu, wamefutika wote. Nimekaa Kijenge Arusha na vijana wazuri wa Kisambaa weupe kama wazungu, wote wamefutika, hakuna hela, hakuna Mungu ndani. Mimi nikwambie ukweli, usipuuze habari ya Mungu. Kupona kwangu mimi nimekaa na yule mchungaji alipandikiza habari ya Mungu, nikarudi kanisani. Nimezunguka, lakini nikaona mchungaji mmoja anahubiri, mwinjilisti mmoja, nikasema huyu amesema nini? Ile kitu ikachipua tena, nikaanza kupenda kanisa ule. No, halafu jamii ndio ikanipendekeza kwenda kusoma kina Charles Kimei mchungaji, kina Baliagati, kina Harrison Shuma, kina John Mabiba mwenye mabasi ya JM. Wakasema tafuta chuo popote duniani, sisi tunakupeleka popote duniani. Popote. Mwaka wa kwanza wakaniandikia, nikakataa miaka 4. Wakamrudia tena mke wangu, nikaenda, wakalipa wenyewe jamii. Lakini kwa nini? Waliona huko ndani kuna kitu. Unaweza kuwa na mapungufu, waliona kitu cha kimungu huyu. Wale niliochimba nao dhahabu China wamefutika wote. Fedha za ujanani zimewaua. Fedha za ujanani usizipende sana, zitakuua. Fedha ziko mbele, kwanza kazi. Sawa wapendwa? Ule mstari wa Mithali anaujua, Mithali sura ya 14 mstari wa 23. Katika kila kazi mna faida. Bali maneno matupu huleta hasara. Kuna watu kazi yao maneno. Ana gari mbili yule, ana nyumba tatu. Utafikiri mratibu wa nyumba zake. Hafanyi kazi yoyote yule. Mimi nafuga kuku uzee huu waulizwa na lima nakula machungwa. Njoo tano nakula machungwa pale ninapoishi. Ndimu zinaoza. Hata kuku akifa mimi sijali, nafuga tena. Amekufa rais, anakufa kuku tukuone. Akifa mara moja unakata tamaa. Nilifuga kuku Tegu, nasoma chuoni Mumu, nikanunua kuku wa mayai. Wameenda mpaka wanakaribia hawa kuku wa mazinga umbwe mpaka wanakaribia kutaga. Wakaanza kufa moja moja. Namweka huku chini hapa, namnyesha na kijiko dawa, nikimweka kama anazamia maombi anadedi. Nikimweka huku amekufa watatu. Siku moja kuku 200 pale unakuta amekufa 7. Nikawaambia kufeni kwa amani ya Bwana, maisha yangu yapo. Nyie kuku na mimi akili yangu bado ipo. Amen. Haijafa akili. Pale nyumbani nimefuga kuku wa kienyeji 500 wakafa, nikasema kufeni. Mimi akili yangu haijafa. Wewe ukifanya kitu kidogo kikishindwa basi unasema sifanyi tena. No. Watu waliogundua balbu wasomi wanajua walichukua majaribio mara ngapi? Mara nyingi sijui elfu ngapi, sijui 9,000 ndio ikatokea. Hawa 12,000 majaribu ya kupata balbu. Wewe ungeyafanya mara ya kwanza, ya pili hapo mambo kama hayo ndio sitaki. Omba kazi, andika barua mpaka usahau uliandika wapi. Sawa? Kama unaomba kazi, andika barua. Ukija pale kwangu na makaratasi, utafikiri naanzisha viwanda. Naweza kuandika kwenye maofisi na proposal zangu mpaka wanaelewa. Katika nimeandika barua 300, mbili naweza nikapata hela ndogo hiyo, mbili ungeipataje mbili? Naweza kaitwa njoo chukue milioni 2, milioni 3, nishadaka tayari. Wewe ungesema mimi nasusa naandika mbili tu, mbili. Uwekezaji wa kwanza wa roho, nafasi ya Mungu kwanza muhimu sana. Unaweza kuwa tajiri, wako watu matajiri lakini wanawake wanakimbia nyumba, sawa?
Wako watu matajiri wanaume wanakimbia nyumba, wako watu matajiri wamejinyonga. Nafasi ya kwanza, fedha ni baadaye. Fedha unaikuta mbele kwa kazi. Apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele ya shangwe. Watu wanakuvuna, wanataka wapande kwa kelele ya shangwe. Hakuna kitu cha namna hiyo. Wanataka wakale bata bila kufuga. Fuga ukale bata utabatuliwa. Nyote mnaotoa sehemu za kuongwa mje hapa. Ukijua imeongwa njoo pole pole, bwana chukua hii. Mimi naitakasa na mfukoni. Wewe uanze upya. Amen. Una nguo umepewa antena hiyo. Amen. Sasa mzee tena vipi? Mimi nakwambia ukweli. Uwekezaji wa kiroho, uko vizuri kiroho. Usilete michanganyo. Hakuna uadui mkubwa wa Mungu michanganyo. Michanganyo hata uombe mbingu ishuke ndege. Michanganyo. Huku una kidumu, huku Bwana Yesu. Huku unaanza kidumu chako. Bwana Yesu. Bwana Yesu nisaidie. Hata maombi yenyewe uendelee mbali, domo limefungwa. Unaanza hii. Umeliona sura la ng'ombe kwenye kidumu chako hapo. Umefanya unaanza antena ile. Na zile ukiona hivyo unajua una antena, unakuja kuweka mkono pa. Najinyonga, kumbe uchungu. Chakula hela ya mtu na mmeahidiana, mchungaji katangaza hapa, atakaye kwenda kuzini afe, unaona do hela nishakula. Bwana asifiwe. Ngoja tu uwekezaji wa pili, mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote. Ndio maana nasema ukikosea Mungu hana lawama, unazo akili. Umesha kuona hakuna chakula mkatafuna makaa ya moto mshibe? Kwa hivyo leo tunakula makaa ya moto. Umesha kuona unaulizia vitumbua vyenye mchanga? Kuna vitumbua vyenye mchanga hapa? Umesha kuona? Umesha kuona umekosea kuvaa suruali ukaingiza miguu yote hapa afu ukatembea namna hiyo? Umesha kuona? Ukiona unakosea, tafsiri yake hutumia akili. Mungu hana lawama. Nitaimba kwa roho na kwa akili pia. Sawa? Nitaomba kwa roho na kwa akili pia. Tumieni akili ipasavyo, Wakorintho wa kwanza. Tumieni akili ipasavyo. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7, atakupa akili katika mambo yote. Hata mtu akudanganye vipi, Mungu akikupa akili yake utapenya. Unakaa hapo unasikiliza, sasa Mungu nipe maarifa ya kutoka hapa. Lakini inategemea uhusiano. Ndio maana sala ya Bwana inasema Baba yetu, inaanza na baba, ina maana upate haki yako kwa mtu lazima awe baba yako. Ndio maana mtoto kwa baba yake mzazi anahangaika hapa miguuni, analala hapa, anavuta suruali. Watoto hao, ngoja kije kitoto cha mtu mwingine kikuvute suruali. Sasa wewe, kitoto cha nani hiki? Toka hapa. Ndio maana ile sala ya Bwana inaanza na baba. Umejiunganisha, huyo unayemuomba ni baba yako. Sawa wapendwa? Huyo unayemuomba ni baba. Yaani aliyetengeneza sala ya Bwana Yesu ana maana yake. Uhusiano wako na unayemuomba, Baba yetu uliye mbinguni. Na anaandika kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 21, 22, 23, anasema wapenzi, ikiwa mioyo yetu haituhukumu tunao ujasiri na tukiomba lolote tunapokea. Sasa we ndani huko unajijua utaombaje? Ndani kabisa unajua kabla ya kuanza unasema, hata sieleweki. Wewe mwenyewe unasema sieleweki. Unaenda kuomba kazi, unajua unahitaji waliomaliza nini degree ya kwanza wewe darasa 7, unaondoka mwenyewe. Wakati fulani hapo walisema tunataka speaker. Alafu watu wa chama wajanja si kweli, wakasema tunataka mwanamke. Wewe mwanamume ukiandika wanakuambia wewe ushageuka mwanamke. Unajijua mwenyewe ujue kigezo chetu tunataka mwanamke huyu. Kwa hiyo hata barua huandiki tena, hata kama una sifa wewe ushasema unataka nani? Mwanamke. Amen. Kwa akili zako zote. Mungu ametupa akili. Kupotea wakati mwingine tunataka wenyewe. Sisi sio wanyama. Tuna akili ya kuweza kutatua na kupenya kwenye jambo lolote. Na huwezi kuwa baba bora au mama bora bila kujitengeneza mapema. Ujichakate, ujitengeneze thamani. Huwezi kulalamika watoto kama mwenyewe kuwa baba bora wala mama bora. Kama wazazi walifika jangwani, waliandikiwa kizazi hiki kisifikie jangwani. Amen. Subiri maisha. Watu wameingia kwenye ushoga kwa tamaa na Mimi wanawake siwapendi. Wewe wenzao wanaume asilimia kubwa wanawaza mahusiano tu. Ndio maana anaweza kutoka hapa kaenda pale, ameoa mwanamke mzuri kule, akaenda kwingine. Wewe sema mimi bwana, rafiki zangu wanaume tu kila wakati. Rafiki zako wanaume, wewe unafikiri wanakupenda wewe? Ngoja wakutie ngwata. Usifanye mchezo na hao. Usifanye mchezo na sisi, mawazo yetu, mawazo ya mwanamke yanawaza. Jana sikumalizia. Wazo, macho ya wanawake yanawaza vitu. Mwanamke anaweza kaingia madukani akasema niteremshie hiyo. Ngapi? 50,000. Ngapi? 49. Ngapi? 45. Sina. Baadaye mtu mmoja akasema anajaribu kabisa kwenye kioo. Baadaye kunja, nilikuwa napita tunaangalia. Kuna vitu vya hiyo. Na utazunguka na mwanamke kutwa nzima kule Kariakoo, sisi atazunguka naye hakuambii twende tukale kamwe. Utazunguka mpaka utalia. Labda wewe umwambie twende tukale. Yanawaza tu. Na ndio maana hata mavazi yao, simu zao, simu za wanawake zina mapambo namna kama weke kipambo hivyo. Simu za wanaume kama ubao. Ukiwaambia hapa hata hizo box walizovaa vueni hapa utashangaa. Ya mwanamume kama kiroba. Kunguru anaweza akabeba. Ya mwanamke na kihua, I love you. My darling. Wewe usiwaamini sana wangurungiri wanaume, tulia. Na nyinyi wanaume tulieni. Ukijisikia miemuko, fanya kazi, njoo kanisani, imba kwaya, tengeneza jimbo unalolipenda, songa mbele. Mawazo yako yasijielekeze huko. Utaingia kwenye sabuni, masturbation, utakuwa huna nguvu baadaye, upate uzazi. Masturbation ni kichaa, inaua misuli, inaua kila kitu, baadaye huwezi. Huyo mwanamke wenu sabuni nyinyi, shauri yenu.
Kwa upigi show.
Kwa nini unafikiri mawazo mabaya?
Mm.
Akili yako inalishwa nini? Akili yako inalishwa nini? Ndio cha msingi. Sawa mpendwa? Nani anailisha akili yako? Ngoja niishie hapo. Sije mkarudi usiku akasema umetoka wapi tena? Ulikuwa tutazungumza siku nyingine ya uwekezaji wa aina ya tatu. Sawa? Omba Mungu akupe neema yake. Unapita kwenye changamoto nyingi, na hata kama ulikosea usimlaumu Mungu. Unarudi kwenye mstari. Sawa? Wako watu waliokosea wamekuwa walimu wakubwa duniani. Hata sisi tulikosea kwenye maisha, kwenye mambo mengi. Leo tunazungumza kwa ujasiri. Vaa ujasiri. Amen. Waebrania sura ya 10 mstari wa 19. Basi kwa kuwa tuna ujasiri wa kukaribia Mtakatifu kwa damu ya Yesu. Waefeso sura ya 3 mstari wa 13. Katika yeye tunao ujasiri. Amen. Vaa ujasiri. Bwana asifiwe. Matendo sura ya 4 mstari wa 13 na 29. Walipoona ujasiri wa Petro na Yohana, na ujasiri huwezi kuupata hivi hivi, watu wasio na elimu, wasio na maarifa wakajua wanaye Yesu. Uwe na Yesu ndio utashinda duniani. Hivi hivi ushindi hii dunia, shetani ana nguvu sana. Mwili huu ni adui. Sio kwamba uombewe mwili huu adui. Hii ndio jukwaa hili la mambo yote, hili jukwaa hili. Peke yako kijana huwezi. Sikulaumu hata kama umekosea. Nyie mlioanza uzinduzi nafunga breki. Na nawaombea kuanzia leo na wale maboyfriend zenu mkatiane meno kuanzia leo. Leo maombi yangu mkafarakane na umtengeneze kinyaa wewe boyfriend kuanzia hapa, sema vitu vyake vyembamba, toka kwa jina la Yesu. Wewe ana kinyaa, toka. Ananuka domo lake, toka, niachie. Tengeneze kinyaa kwenye akili yako, unamuona baby, bila wewe siwezi kuishi. Toka ndoto yako mzuri. Domo lako linashuhudia eti bila wewe mimi siwezi kuishi, hata kula napata tabu. Kaa ufe na njaa. Na ukisikia hivyo mtu anasema hafai kuolewa, hafai kuoa. Kwamba mtu akimkataza huyu hafai. Sasa mimi najiua, hafai kuwa mke, kwa sababu changamoto za kwenye familia ni kubwa sana kuliko hiyo.
Mm.
Amen. Mwanamume mvulana amekukataa, unasema bila wewe nitakufa mimi. No, hufai. Kama umeingia, songa mbele, utakuwa mwalimu siku moja wa kufundisha wengine. Lakini mvulana kakukataa, sasa niko tayari kufa kwa lolote, mimi nakuletea boksi, ingia humu ufe tukakuzike. Mchungaji mmoja, mchungaji Mwakabonga alifanya hivyo, mwanawe mimi naweza kufa mimi, anasoma ujue jamani, mimi nakufa, mwanamume fulani amenikataa. Mwakabonga akamwambia subiri jioni nakupa jibu lako. Na alikuwa anaishi naye nyumbani kwake kule, ni marehemu saizi.
Akaenda Kariakoo akanunua bonge la boksi kubwa hilo, akamwambia, amerudi nyumbani akaliweka sebuleni tuko pale, akasema haya Neema, upo hai? Nipo hai. Haya, ingia huko, hili ndio sanduku lako, ufe. Leo ni mwadhibu wa chuo kikuu, hajafa wala nini. Yaani mtu kakukataa kanisani, hata kanisani huji eti. Eti huji kanisani, sasa kuna mtu amekukataa, hufai kuwa mke, hufai kuwa mume, hufai. Changamoto ndogo sana unakata tamaa. Umri wa miaka 20, 21, miaka 18, 19 unataka kuolewa, unaoa, unajioa. Utakuwa kama nyau, ameolewa lakini hajui. Baadaye ukuta unaruka kamba chanu, chanu. Chanu, unataka mke wa namna hiyo, ni pepo. Yaani mtu anataka mke anakuta kwenye picha tu, wewe mwenyewe mtoto chanu. Chanu, hata mtoto kunyonyesha huwezi, anakaa hivi, kimgongo chenyewe bado cha kubeba mtoto, toka. Mungu akusaidie, akupe neema yake. Safari yako iwe ya kustawi katika jina la Yesu. Safari yako ya kufanikiwa kwa jina la Yesu. Uwe kielelezo, usidharaulike na wanadamu, lakini kimbilio lako kwa Yesu. Nimekukimbilia we Bwana, nisiaibike milele. Dunia itakufedhehesha. Dunia inatamani ikudhalilishe, ikufedheheshe. Dunia haina huruma hii. Huruma iko kwa Yesu. Kuna huruma za aina tatu. Huruma ya kwanza ya shetani. Alienda pale jangwani akamwambia Yesu, ikiwa mwana wa Mungu. Biblia haijaandika nyuma. Nyuma amesema nakuhurumia, utakufa na njaa. Kuna watu waongo hata hakuhurumii ujue. Nakuhurumia, utakufa na njaa. Ikiwa mwana wa Mungu, hata Mungu jiwe usife. Siku 40 zote utakufa wewe. Huruma ya kwanza ya shetani inakuonyesha mambo mazuri, nyuma kuna chungu. Huruma ya pili ya wanadamu inasikitika, ukipata shida haikutoi kwenye tatizo. Waulize wale walimuona Yesu msalabani, wakasema wakapiga vifua. Yesu akasema ondokeni hapa waongo, kajililieni nyinyi na watoto wenu. Sihitaji huruma kijinga, hainitoi kwenye tatizo. Huruma ya tatu ya Yesu, anawalisha watu 5,000. Anasema nikiuaga mkutano, wengine wametoka mbali, tutazimia njiani, na hurumia mkutano. Wanafunzi wanasema tutafanyaje chakula hapa jangwani kuwashibisha? Wanaona tabu na mazingira, waanze kuandaa vyombo na vitu mengi, yale wamechoka siku tatu. Yesu anasema waketisheni. Anasikitika, anatengeneza ufumbuzi. Acha Mungu asikitike kwa ajili yako, akutengenezee njia. Na Biblia inasema wanadamu watakutupa wote, Mungu hakutupi. Zaburi ya 94 mstari wa 14. Bwana hamtupi mtu wake mkamilifu. Watu watakutupa ukiwa mkamilifu, Mungu hakutupi. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 31. Bwana hamtupi mtu wake mkamilifu milele. Acha watu wakukatae, acha wanaume wakubeze wakuone huna maana, acha wanawake wakuone huna maana, acha uonekane towashi usikule. Songa mbele, Bwana hatakutupa milele. Ndugu watakutupa, watakukataa. Ipo Mungu atakakuinua na kukustawisha kama mtende katikati ya jangwa. Ipo roho ya kustawi katika jina la Yesu. Na kutakia kustawi, uwe baraka kwa wazazi, kanisa, jamii na serikali, ufanyike baraka. Amen. Unataka kazi upate kazi, elimu usome, kuolewa uolewe, ndoa zifungwe, upate watoto wa kike na wa kiume. Hakuna kuondoka nyumbani mapema tukapikege ugali. Toka kapike mwenyewe ugali aungue, subiri wakati. Amen. Uvalishwe shela, utembee kama nyau ananyemelea panya. Amen. Haleluya. Kama bado hujaolewa, umri umeenda, wewe tengeneza kuolewa kwa imani. Kule chumbani tembea mwendo kwa imani, jiimbie mwenyewe anameremeta. Tengeneza zoezi mpendwa. Sasa uko mgumu mgumu, nani kama mgambo? Jilainishe. Amen. Flexible. Simama kwa miguu yako. Una maswali mengi ya maisha. Mungu anayo majibu. Ile Zaburi ya 20 tunaijua, mstari wa kwanza mpaka wa 5, unayo maswali mengi. Zaburi ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada kutoka patakatifu pake na kukutengeneza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kutakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako. Mungu anaujua moyo wako. Hakuna mtu mwingine yote anayejua hitaji lako ni nini. Mstari wa 5 anasema kwa jina la Mungu wetu tuziweke bendera zetu, tuushangilie wokovu wako. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Na Daudi anasema kwenye Zaburi ya 118 mstari wa 21, ninamshukuru Mungu kwa kuwa amenijibu. Hata kama huoni katika macho ya damu ya nyama, kwenye ulimwengu wa roho Mungu amekujibu. Amen. Asikubabaishe mtu yoyote, asikudhalilishe mtu yoyote. Unaye Mungu.
Aliyekuja duniani. Ayubu analia kwenye sura ya 23 mstari wa 10, lakini yeye kaijua njia niendeayo, na hakikisha alijaribu. Kujaribiwa ni muhimu kwenye maisha haya, ni maisha ya kujaribiwa ujue. Nikatoka kama dhahabu, nikatoka wa thamani. Unioni saizi ni handsome baba, mie gold yani. Gold hapa naitwa kila mahali gold. Niko mzuri saizi. Na ukijidharau mwenyewe umeisha. Huwezi kwenda kwenye kioo ukasema angalia nilivyo baya. Kwenye kioo unajiona uko super. Wewe unajipamba, wewe unapata tabu. Mbona unapendeza, unahangaika bure. Jipwetua kachu, kachu, kachu. Watu wanakutaka hivyo hivyo, acha tabu. Ukiona wewe mwenyewe unajiona mbaya, umeshaisha, njoo tukuombee. Mimi hapa najiona niko mzuri ujue. Hey, nikienda kwenye kioo mimi nataa mimi. Amen. Na nacheka, sina meno lakini nacheka kwa moyo mkunjufu. Wewe unafikiri pozi la oh, jamaa, tuombe Mungu akupe majibu. Nyosha mikono yako. Sema maneno haya na utubu. Najua wengi mmefanya mambo ya uzinduzi, wenyewe mmesema hapa, mshazindua albamu. Wengi, nyosha mikono yako, wenye maumivu na shida. Sema, ee Bwana Yesu, ninakuja kwako. Nimelisikia neno lako, unayajua na maisha yangu, unajua na siri zangu, unajua na mapito yangu, unajua na mwili wangu ambao ni hekalu lako. Nimefika mahali nimelichafua kwa pombe, kwa uzinzi, kwa matusi, kwa mafarakano na magomvi. Nimekukosea Mungu kwa mawazo na maneno na matendo. Nimefarakana na wazazi, ninatamani kuondoka nyumbani. Nina roho ya hasira, nina roho ya kisasi, nina roho ya magomvi. Tumegombana na ndugu zangu, sina amani. Ninakuja kwako Yesu, uliye msaada wangu, unayenijua siri yangu, hakuna mwanadamu anayejua. Ninasema kwako wewe uliye msaada wangu, kwa wanadamu hakuna msaada. Ninaomba unisamehe, ninatubu dhambi zangu, futa jina langu katika kitabu cha hukumu. Ukirudi leo ingekuwaje kwangu e Bwana? Umenipa nafasi ya kutubu. Nimejificha ndani ya kanisa, nimejificha ndani ya ibada, lakini Bwana unanijua kama ulivyojua Adamu amejificha, lakini Mungu amemuona. Nisamehe dhambi zangu Yesu, futa jina langu Yesu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nisamehe dhambi zangu kuanzia leo, matendo mabaya, dhambi, basi basi, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, basi matendo mabaya, basi kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Peke yangu siwezi, nahitaji msaada wako Yesu. Niokoe Yesu, okoa nafsi yangu, okoa mawazo yangu na matendo yangu yakupendeze wewe, niwe kielelezo, watu wamuone Yesu kupitia maisha yangu, wazazi wakutukuze Mungu kwa ajili yangu. Nilipozaliwa walishangilia, leo wanalia machozi. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, nisamehe kila roho za kurithi, za ukoo, za kufuatilia, za ushawishi, na kataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nijibu maswali yangu, niondolee uchungu, niondolee maumivu. Nimedhalilishwa, nimetelekezwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nimedhalilishwa, mwili wangu umedhalilishwa kwa jina la Yesu. Nimetamkiwa mabaya kwa wazazi, wamepata hasira, wametamka mabaya. Ninayafuta hayo matamko, ninafuta kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafuta roho ya kiburi, ninakataa roho ya kiburi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya mafarakano kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka kila roho ya maangamizi, roho ya maangamizi ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya uchungu, roho ya mauti kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya umaskini, roho ya uvivu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya uzinzi ninakataa, ninakataa, ninakataa katika jina la Yesu. Ninakataa, ninajitenga roho ya mauti kwa jina la Yesu. Ningekufa leo, ningekuwa wapi? Rehema yako e Bwana, ni rehema yako e Bwana kwamba siangamii. Pokea maisha yangu Yesu, pokea maisha yangu. Ninaanza Omba, omba sasa, omba, omba, kataa kila maroho ya kuzimu, kataa roho za kipepo.